إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika ukhalifa wa Abu Bakar na Umar, masahaba wote walikuwa vile alivyotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min alhuda wa dinil haq, na kusudia kwamba katika zama hizo za masahaba hakukuwa na bid'a wala hakukuwa na mzushi yoyote. Masahaba wote walikuwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika ukhalifa wa Abu Bakar na ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhuma, masahaba walikuwa kitu kimoja katika sunna. Ulipofika ukhalifa wa Uthman ibn Affan, hususan mwaka wa 35 wa Hijra, yalipotokea mauaji ya kikatili dhidi ya khalifa huyu watatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hapo baada ya mauaji hayo ya kikatili ndipo ikatokea mfarakano kwa Waislamu, ndipo ilipoanza bid'a ya kwanza katika Uislamu, ambapo ni bid'a ya ukhawarij. Makhawarij ambao itikadi yao kubwa ni kuwaasi viongozi na kuwatukana viongozi na kuwakufurisha viongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawataja na kusema, yamruquna minad-din kama yamruqu as-sahmu minar-ramiya, watatoka katika dini kama vile chembe kinavyotoka katika uta wake. Kwa hiyo bid'a ya kwanza iliyojitokeza ni bid'a hii ya ukhawarij. Halafu ikadhihiri bid'atul qadar na i'tizal kule Basra, Iraq. Wakaanza Qadariya na Mu'tazila na bid'a zao hizo. Pia ikadhihiri bid'atul irja na murji'a kule Kufa, Iraq. Halafu ikadhihiri bid'atu tashayyu, mashia huko huko Kufa al-Iraq.
Ni baada ya kumalizika as-salafu salih ndipo ikaanza bid'a hii ya tashayyu. Ndugu zangu Waislamu, bid'a zote hizi hazikujitokeza isipokuwa kwa sababu ya ujinga na kukaa mbali na maulama na kukataa fatawa za maulama. Asli ya bid'a hizi ni ujinga na mtu kukataa fatawa za maulama, maulama ambao ni mawarithi wa mitume. Unapokataa fatawa zao, unapokataa maneno yao, moja kwa moja utaingia katika bid'a. Ndivyo ilivyotokea kwa bid'a hizi. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba wanatakiwa wabainishwe kila bid'a ambayo ina khalif sunna, kila kikundi ambacho kina khalif jamaa ni lazima kibainishwe. Lazima watu waelezewe haki, na lazima watu waelezewe kwamba wale ni watu wa batil, si watu wa haki. Kila kikundi ambacho kiko dhidi ya ahli sunna wal jamaa, kila kikundi ambacho kina khalif alkitabu was sunna, tujue kwamba hicho ni kikundi cha batil. Lazima watu wabainishiwe na lazima vikundi hivyo visimamishiwe hoja. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Ndugu zangu Waislamu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu' al-Fatawa يقول: ومثل أئمة البدع من أهل الضلالات من أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة، فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mfano wa viongozi wa bid'a katika watu wa maneno yanayokhalif Qur'ani na hadithi, au ibada ambazo zina khalif Qur'ani na hadithi, fa inna bayana halihim, kwani kubainisha hali zao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kutahadharisha umma na watu hao wa bid'a, wajibun biittifaqi almuslimin, ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Lazima maulama, lazima maduat waelezee hali za wazushi, waelezee uzushi na hali za wazushi, wabainishe kwa Waislamu uzushi huo na wazushi hao. Lazima maduat wasimame kidete, wasiogope, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wabainishe hali za bid'a na hali za wazushi, ili Waislamu watahadhari na bid'a, ili Waislamu watahadhari na hao wazushi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anaendelea na kauli yake hii, qal hatta qila li Ahmad ibn Hanbal, mpaka aliulizwa alimamu Ahmad ibn Hanbal akaambiwa, arrajul yasumu wa yusalli wa ya'takif ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'a. Mtu ambaye anafunga, anasali, anakaa itikafu, wewe unampenda sana, au yule anayewazungumza watu wa bid'a ndiye unampenda sana? Faajaba rahimahullah, idha qama wa salla wa'takaf fa innama huwa linafsihi. Mtu akisali, akikaa itikafu, akifanya ibada zote, huyo anafanya kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Fa innama huwa linafsihi, anafanya kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Wa idha takallama fi ahli albid'a fa innama huwa lilmuslimin, hadha afdal.
Akiwazungumza watu wa bid'a, huyu manufaa yake ni ya Waislamu wote, huyu ni bora. Huyu anayewasema watu wa bid'a na kutahadharisha Waislamu na watu wa bid'a, huyu ni bora kuliko yule ambaye anasali, anafunga, anakaa itikafu kwa ajili ya nafsi yake, hafanyi dawa hiyo ya kuwasema watu wa bid'a. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kuwarudi watu wa bid'a ni katika al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ni katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Na ndiyo maana bid'a zinaenea kwa sababu ya baadhi ya watu kunyamaza. Baadhi ya mashekhe wa zamani walinyamaza, wakanyamazia bid'a, bid'a zikaenea na kusambaa katika nchi nyingi kwa sababu ya kunyamaza. Kwa hiyo haifai mwana wa chuoni daia, haifai kunyamaza, lazima awabainishie Waislamu haki, lazima awabainishe wazushi ili Waislamu watahadhari na wazushi hao. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bid'atu tashayyu, pamoja na kwamba sio bid'a ya mwanzo, lakini naelezea bid'a hii ya ushia, hatari yake na jinsi inavyosambaa kwa kasi. Nimeanzia bid'a hii ya tashayyu. Ashia katika lugha ya Kiarabu, ashia, yaqulu Ibn Mandhur fi lisani al-Arab, yaqul ashia kullu qaumin ijtama'u ala amrin fahum shia, wa kullu qaumin amruhum wahid yattabi'u ba'dhuhum ra'ya ba'dhin fahum shia. Kila watu ambao jambo lao ni moja, hao ni Shia. Kila watu ambao jambo lao ni moja na wanafuata rai zao wenyewe kwa wenyewe, hao ni Shia. Waljamu Shia, jamaa ya Shia ni Shia. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Akasema Ibn Mandhur, wa ghalaba hadha al-ism ala man yad'i annahu yuwali aliyan wa ahla baitihi. Limeghilibu jina hili la Shia kwa watu wanaodai kwamba wanampenda Ali na ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Watu hawa wameitwa Ar-Rafidha. Hawa wanaodai kwamba wanawapenda ahlul bait, hawa wanaitwa Ar-Rafidha. Kwa nini? Kwa sababu walimtaka Zaid ibn Ali ibn al-Hussein ibn Ali radhiyallahu anhum, walimtaka ajiepushe na Abu Bakar na Umar, aepukane nao makhalifa hawa wawili. Akawaambia, huma wazira jaddi, hawa ni mawaziri wa babu yangu Mtume sallam, vipi nitawatenga, vipi niepukane nao? Faqalu idhan narfudhuk, kwa hiyo kama hutaki kutabarra na hawa, sisi tunakuweka mbali na wewe, sisi tunaepukana na wewe. Wakaitwa Ar-Rafidha. Ndugu zangu Waislamu, itikadi za Rafidha fil Qur'an. Rafidha hawa mashia wanadai kwamba Qur'ani imepunguzwa, Qur'ani imepunguzwa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ndiye aliyeshiriki katika kuipunguza Qur'an. Wanasema haulai Shia Rafidha katika suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak, wanasema kuna aya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameitoa baada qawlihi ta'ala wa rafa'na laka dhikrak. Kuna aya aliitoa inasema waja'alna aliyan sihrak.
Tumemfanya Ali ni mkwe wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anamwambia mtume wake waja'alna aliyan sihrak. Eti aya hii Uthman ibn Affan aliitoa kwa sababu anamuhusudu Ali kushirikiana naye katika kuwa ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warongo. Maulama wanasema sura hii Suratul Inshirah imeshuka Makka na Ali ibn Abi Talib alimuoa Fatima Madina. Wapi sasa imekuja aya hii waja'alna aliyan sihra, wakati hata haijajulikana kwamba Ali atamuoa Fatima? Urongo wa Shia. Pia wanasema Uthman ibn Affan alipunguza aya za Suratul Ahzab, alipunguza aya nyingi za Suratul Ahzab, kwani Suratul Ahzab ni sawa na Suratul An'am. Urefu wake Suratul An'am ina aya 165, Suratul Ahzab ina aya 73. Wanasema ameipunguza Suratul Ahzab ilikuwa sawa na Suratul An'am, kwa hiyo ameondoa takriban aya 92. Eti Uthman ibn Affan amezipunguza aya ambazo zilikuwa zikielezea dhawil qurba. Wanadai hao mashia warongo wakubwa. Pia wanadai mashia hawa marafidha kwamba kuna sura mbili Uthman ibn Affan amezitoa katika mushafu huu al-Mushafu al-Uthmani, sura mbili ndefu, kila sura moja takriban ni juzuu nzima, Suratul Nurain wa Suratul Wilaya. Wanadai kwamba Uthman ibn Affan amezitoa sura hizi. Haulai Rafidha na urongo wao katika Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja hawa Rafidha wanapinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alivyosema, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Batil haiwezi ikaenda mbele yake wala nyuma yake. Qur'an ni uteremsho kutokana na mwenye hikma, mwenye kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kwa moja wanapinga maana ya aya hiyo. Pia Rafidha wanapinga aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kuhifadhi na kuilinda Qur'ani, maneno yake. Vipi watasema kwamba Uthman ibn Affan amepunguza katika aya hizo na sura hizo? Urongo wao Mashia Rafidha. Ndugu zangu Waislamu, mtu yoyote anayedai kwamba sio sahihi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataihifadhi Qur'ani, huyo ni kafiri. Yoyote anayedai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akailinda na kuyalinda maneno yake Qur'ani, huyo ni kafiri. Pili, mtu yoyote anayedai kwamba aya ambayo si katika Qur'ani akaihesabu kwamba ni Qur'ani, huyo ni kafiri. Yoyote anayedai kwamba maneno ambayo sio Qur'an akayazingatia kwamba ni Qur'an, maneno ya Allah, ni kafiri. Kwa hiyo ukafiri wa Rafidha hapa unajiweka wazi kwamba maneno ambayo sio ya Allah wameyaweka wao, waja'alna aliyan sirak, wanasema ni Qur'an. Ukafiri unaonesha wazi wa Rafidha hapo, bali na mambo mengine mengi yanayoonyesha ukafiri wao kama tutakavyokuelezea insha Allah katika khutba zijazo. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.